Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa shekhe wetu, kiongozi wetu, shekhe wa mkoa wa Shinyanga, Shekhe Ismail Habibu Makusanya, Mheshimiwa mwenyeji wetu Shekhe Msafiri Kitumbo ambaye ni mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga, lakini dai mutajawi katika ukanda wetu huu na nchini kwetu, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya hii ya Shinyanga, Shekhe wa wilaya ya Kishapu, Shekhe wetu kipenzi chetu Shekhe Abubakar, mwalimu wetu muhibu rasul wa muhibu ali beiti rasulillah, waheshimiwa viongozi kwa nafasi zenu nyote mliohudhuria hapa, waumini, kina baba na kina mama, kwa sababu kuna maiki labda wananisikia huko, walimu wa madrasa, vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi, Waislamu na wale ambao sio Waislamu ambao mmehudhuria hapa, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha na kutuwafikia kutimia mwaka mmoja toka kufariki mama yetu ambaye ni mama wa kiongozi wetu Sheikh Msafiri Kitumbo. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye ukarimu na utukufu amrahamu mama yetu na amweke mahala pema peponi. Nimekuja kutoka Mwanza kwa kufuatana na mwenzangu nimekuja naye mwenyekiti wa Jumbikiba mkoa wa Mwanza, mmoja wa vijana Ustadh Bakarani, msimamo utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimefuatana na mmoja wa mashehe katika mji wetu wa Mwanza ambaye anahudumu kule Usagara, Sheikh Uthman Kibonga, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumekuja kuungana nanyi wana Shinyanga kwa sababu msiba wa mama yake na Sheikh Msafiri ni msiba wetu sote. Hatuna maana tunapofanya hauli kwamba tunaendeleza msiba kuhuzunika. Hapana, sisi tunafahamu kwamba msiba ni siku tatu, isipokuwa kwa mke kwa mume wake ndiyo miezi 4 na siku 10. Lakini jambo hili la hauli ni jambo limekuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio ajabu, si jambo geni. Zimenukuliwa habari nyingi kwamba Bwana Mtume yeye mwenyewe kila ikifika tarehe aliyofariki Mama Khadija, Bwana Mtume alikuwa akikusanya kondoo, akichinja, akitoa sadaka kwa lengo thawabu zimwendee mkewe Bi Khadija kila mwaka. Wasema wenyewe ala ra'si alhaul, Kila mwaka. Na hata inanukuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hata alipokuja kwenye futuhi Makka, wengine wanasema kwenye Hijjatul Wadai, alipiga kambi kwenye kaburi ya Mama Khadija. Kwa hiyo si jambo geni, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana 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 Sheikh Abubakar. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, wakati haujafika tulianza kwa kusoma Qur'ani msahafu mzima, na tulipomaliza kusoma msahafu tulipata bahati ya kuwasikiliza mashehe hapa. Miongoni mwao alikuwa Sheikh wa wilaya ya Kishapu, Mungu amlipe kheri.
Amin.
Amezungumza maneno mazuri sana ya kutujenga. Lakini pia akaja Sheikh Abubakari, amenifurahisha kwa mtiririko uliokwenda nao. Yeye alikuwa anaizungumzia ile khair, lakini pia akaifungamanisha na jambo hili kuonyesha uhalali wake na namna ambavyo linavyofaa. Sheikh Abubakari, njia mpya mimi nimeipenda sana. Mungu akulipe kila la kheri. Sasa uwepo wetu hapa tumekuja kwa hilo, kuja kuungana na kipenzi chetu Sheikh Msafiri. Yuko mmoja akaniambia, Sheikh, mbona mmekuwa mnakosea? Hauli hufanyiwa wanazuoni wakubwa, hauli hufanyiwa maulia, mawalii ambao nyinyi mmethibitisha kwamba ni mawalii, ashabul karamati. Sasa mmekuwa mnafanya hauli, baba yako akifa unafanya hauli, mama yako akifa unafanya hauli. Sheikh, imepata wapi? Nikaambia kama kuna auliyai wakubwa hakuna kama mama zetu na baba zetu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Au nasema uongo?
Naam.
Na hiyo inahitaji aya kuonyesha utukufu wa baba na mama. Mnataka aya? Ndio na matatizo ni? Ah, Sheikh mnakosea bwana. Sasa yule mama pale mtamuelezaje? Tutashindwaje kumueleza kazaa mtoto kama Msafiri? Maana anasema tunatakiwa kwenye hauli tuwaeleze wale, si ndio hivyo? Sasa tunashindwaje kumueleza ubibi mkubwa kazaa mtoto kama Msafiri? Hata kama ingekuwa amezaa huyo huyo mmoja. Msafiri ambaye anazunguka East Africa, anazunguka kanda ya ziwa, ni shekhe. Ukija Mwanza shekhe, ukija Shinyanga shekhe, ukenda Kigoma shekhe, ukenda Tabora shekhe, ukenda Singida shekhe, ukenda Dar es Salaam shekhe, ukenda Arusha shekhe, popote anapofika shekhe. Mtu aliyomzaa mtoto huyu unasema tusimfanyie hauli, tutashindwa kumueleza? Maana huelewi tu wewe. Kwa Waislamu mimi nimefurahishwa na nimpongeze Sheikh Msafiri kwa utaratibu huu mzuri. Tumesoma Qurani yote. Alafu tumekuja hapa baada dhuhuri tumesoma sura Yasin, ambayo ndio maelekezo hasa ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u ala mautakum surat Yasin. Tumetekeleza hilo. Alafu vijana wetu wamepiga ndani kidogo hapo. Na ule una thawabu kama hujui tukueleze tu. Sasa tuko hapa sasa hii ina maana gani? Wewe hujui. Si uje kwanza shekhe. Lakini nawapongeza watu wa Shinyanga. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, nilikataa hapa kukutangulia. Yaani wewe unitangulie mimi. Uso uliumbwa na haya. Alafu masikio hayazidi kichwa. Au mnasemaje jamani? Sheikh Ismail yeye mwenzangu kishapata bahati ya kuwa kaimu mufti. Nadhani mnakumbuka. Nyuma huko umepata bahati hiyo, kakalia kile kiti. Sasa jamani, mashimo ya zamani huwa hayafukiwi. Lakini bwana akapata bahati ya kuwa mjumbe wa baraza la ulama. Sasa nikaona hii kuambiwa yeye ndio anikaribishe au yeye anitangulie mimi ndio nije nyuma. Ni kweli mimi ni mgeni, nina haki hiyo. Wala hakukosea waliopanga. Na haki hiyo. Mimi mgeni natoka Mwanza. Mwenyeji wangu ni yeye.
Yaani kija Shinyanga, mwenyeji wangu namba moja ni shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa alikuwa na haki yeye atangulia kumkaribisha mgeni wake. Lakini mimi nimeona kwa zile uslubul adab, naomba nitengue hicho kipengele, mimi niseme kabla yake, alafu yeye bwana mkubwa aje ayafunge maneno yetu sisi sote. Kwa hiyo shekhe, nimefanya hivyo kwa sababu hiyo, natambua nafasi yako, natambua heshima yako, natambua thamani yako. Sasa ninachotaka kueleza hapa Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa ni kwamba nimeona umejipanga vizuri, umepanga safu yako vizuri. Tumehudhuria hapa kwenye kisomo kile cha mwanzo, nimeshangaa kuna maeneo mengine huwezi kukuta hivi. Nimeona Sheikh Mrisho anagawa zile juzu zote 30 zikaisha, alafu wanaosoma watu wazima, akaleta msahafu mwingine ukaisha. Nikasema hii mpya hata Mwanza sijaiona. Kuna maeneo mengine hata miji yetu ya zamani hukuti hivi, kila mtu akwambia macho ya nyuma mawani, mimi nitasoma kul Allah. Sasa mashehe kwa sababu ya kustiristiri watu, sasa jamani, yule mwenye kuweza kusoma kul Allah asome. Ah, sio mwenye kuweza, Qurani ajui. Hii anajua kul Allah, usema tu kweli. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa, mimi nikupongeze sana. Huu utamaduni ambao umeutekeleza hapa Shinyanga, umeuanzisha, unausimamia na watu wanauitikia, wanaupenda, nikupongeze sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sasa sisi tumekuja hapa na huu muda wenyewe sio muda wa maneno mengi.